A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Siku moja kulikuwa kuna karamu kwa mfalme. Kulikuwa kuna karamu kwa mfalme, na katika karamu hii haingii mtu ambaye hajulikani, wanaingia watu ambao ni shakhsiyati adhima, ni watu wakubwa wakubwa. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anahitajia chakula kile, lakini yeye akijiangalia ni katika watu wa kawaida tu, watu wa kawaida. Lakini vipi atafika kwa mfalme ili ende akale? Angalia alichokifanya. Akaenda pale mlangoni, akachukua karatasi ile, akaandika kutoka kwa mtoto wa mfalme na kwenda kwa mfalme. Kaandika pale juu, halafu baadaye barua akaifunga funga ile, halafu akaenda nayo kwa mfalme. Kufika pale katika geti ile, anataka kuingia, akamwambia, "Unaenda wapi? Hamna kupita hapa. Hapa kuna watu maalum ambao wanaingia kwa ajili ya kula. Wewe bwana hujulikani, toka toka." Akasema bwana, mimi ndio siingii, lakini mimi nimetumwa, natoka mbali. Na barua hii hapa, nenda kwa mfalme. Barua sio? Akapiga simu mfalme. Halo, kuna mtu yuko mlangoni hapa, kwa hiyo anataka kaja na ujumbe. Mwacheni apite apite. Basi akaingia. Baada ya kuingia, alipofika bwana, kwa mfalme, unasemaje? Akamwambia bwana, mimi nina ujumbe mzito mmepewa na mwanao. Kumbe kadanganya tu. Halafu ile barua ile aliyopewa alikuja nayo ya uongo. Haya, leta barua basi tusome. Akamwambia, subiri kwanza. Kabla hujasoma barua, kwanza nipeni chakula nile. Angalau nipunguze njaa kwanza. Kapewa plate ya chakula, akapiga chakula, akapiga ubwabwa, akala chakula. Ashamaliza kula chakula, lete barua, kapeleka barua. Anaangalia juu mfalme, barua kutoka kwa mtoto wa mfalme kwenda kwa mfalme. Anafungua ndani, subhanallah, hakuna chochote, hata herufi moja haijaandikwa, barua nyeupe. Mfalme akashangaa, barua gani? Kuna salamu tu juu ama chochote. Sasa akamwambia, hii barua mbona haijaandikwa kitu? Sasa jamaa lengo lake sio barua, lengo lake alikuwa anataka kula na chakula kashakipata. Sasa atamjibu vipi mfalme? Barua haijaandikwa kitu. Akasema itabidi ajitoe tu kiaina. Unajua mfalme, ilikuwa nina haraka kweli kweli. Kwa vile nina haraka kwa nikaona bora nitangulize barua haraka haraka. Da. Sasa barua unaitanguliza haraka haraka ili iweje? Na barua haijaandikwa kitu. Ili iweje? Ni nisome kitu gani? Sasa bora usingekuja tu. Kumbe ilikuwa ni ujanja tu wa kutaka kula ubwabwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.